Msanii Harmonize tayari ameshatua Kenya kwa ajili ya show kubwa sana ambayo inategemea kufanyika siku hii ya leo. Sasa katika hatua za kucheki sound inakaaje, kuongea na waandishi wa habari, mmoja ya waandishi wa habari si akamkamata Harmonize na kumuuliza swali. Harmonize, tunasikia wewe na Kajala hamko pamoja. Tuambie hii imekaa vipi? Nadhani ngoja nikuache usikie kile ambacho alikuwa anakiongea na ambacho amekijibu msanii huyu Harmonize. Sikiliza hapa.
Hamo na Kajala hawapo pamoja.
Let's talk about show. That's most important. We're here for the show because we have nothing to do with that. Tonight, Solo Fest is going down.
Hamo na Kajala hawapo pamoja.
Let's talk about show. That's most important. We're here for the show because we have nothing to do with that. Tonight, Solo Fest is going down.
Hamo na Kajala hawapo pamoja.
Let's talk about show. That's most important. We're here for the show because we have nothing to do with that. Tonight, Solo Fest is going down.
Hivyo ndivyo msanii Harmonize ambavyo amejibu. Sasa hii inaweza ikaonyesha ni jinsi gani Harmonize na Kajala hivi sasa hawako pamoja na maisha yao yameishia hivyo, kwa sababu hajaandika wala haja confirm kwenye sehemu yote zaidi ya Zanzibar kwenye ile show yake ya Full Moon Party, na hii amekuja kujibu hivi kama ambavyo umesikia huko Kenya kwenye show ambayo inategemea kufanyika siku ya leo. Sasa ukiconnect, lakini pia ukiconnect na mambo ambayo anayafanya Kajala, ni kweli inaweza ikawa sio kiki na ikawa imeisha kabisa kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Nadhani umemsikia mwenyewe hapo akizungumza, na nimejaribu kurudia rudia mara mbili tatu ili usikie vizuri, maana kaongea kwa ufupi sana, kataka watu wafahamu kuhusiana na show na sio ni kitu gani kinaendelea baina yake yeye na Kajala. Bwana, ni hatari kweli kweli, na sisi tuko hapa kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Nitakapata taarifa zenye uhakika zaidi kwamba Harmonize na Kajala ni bye bye kabisa, basi takujuza tena. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.